Alkahana wa nahwihim. Babu hii nakuodela tena mushabahat alkahana. Alkahana nao ni sihri, ni katika نوع من أنواع السحر. Yani iyo alkahana la taqum illa bishirku الأكبر للتقرب من الجن, takwawe na kuwa karibu ya jini kasani hada. Iyo kahana maana ni muntu hudao ilmu lghaibi, chintu ilmu lghaibi tayiko hudao, ndio kahana. Tena takwawe lazima kwawe kwa karibu ya majini, wa da'wa ilmu lghaib mima yunafi ilmu tauhid nayo, yani muntu kwawe na kudaa ilmu lghaibi kwao ni katika munafi ilmu tauhid. Tab alkahana huwa alladhi yukhbiru anil mughayabat. O alkahin maana ni muntu takhubiruna jawabu za ghaibu, oyo ndiye kahini. Tayib, jisai takhuburu i'timadan listi'ana bishayatin, takwa mashayatin ndiye namsaido takwaye na kubila ambo takubila chintu imukako qalbini iqbal, yani qila annahu yukhbir ma fi dhamir, yani tukubila chintu imukako qalbini. Iyo tena ndio huo katika kahana. Iyo kahana iyo ndio itakuwa tena. Rawa Muslim fi sahihihi عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. Man ata arraf, man hapa ni shartiya tufidu al-umum, yani muntu chwaye milile o muntu arraf. Arraf yani sighatul mubalagha, ni ina ya makahini hado arraf au munajjim ambo muntu na yonota au kullu muntu hudao ilmu lghaibi hado arraf, ni muntu arraf hado. Tena arraf yani ni sighatul mubalagha, yani muntu hudao yani kwaye na iwa chintu o hado arraf, nawe kahini nawe munajjim nawe ayi muntu tambe oyo hado arraf ambo nawe dai muntu hudao ilmu lghaibi. Man ata arrafan fasalahu an shay, yani msualete chintu, msualeto o arraf chintu, tena shay ni chintu am, ayi chintu yaye msualeto. Kalumake hadire tena fasaddaqahu, lafdhu fasaddaqahu tayimo katika hadithi hii kasana hada fi lafdhi Sahih Muslim tayimo tena hachisi muallif hii itakuwa ni gafire, yani tayimo katika fasaddaqahu, man ata arrafa yopeke tu lam tuqbal lahu salatahu 40 yawman, hadhihi lafdh tayimo katika Sahih Muslim. Tayib, hakabilowi salaye 40 yawman, yani muntu 40 haitakabadowi salataye. Sio maanaye muntu 40 yani tahdidan, yani hiyo ni katika sighatul mubalagha, yani su yani aladad la mafhuma lahu, yani maanaye ni jisio. Isa tena hadithi hizi faida. Awalan, al-ityanu yanqasimu ila iddat al-aqsam. Muntu chwaye na mendela arraf ambo kahini mbe ni lamna ningi. Awalan yatihi, yani humila o muntu oyo sahira humililo, yani mujarrad faqat jisa humilila bila ay tana ay hadafu, yani yaye hukodo hamsadiki, yani wala hamsualati, bas huwa hapo hulangala tu bas yaye nafanyo. Hiyo ni haramu, haijuzi muntu kwaye na kenda tu bila kwaye msualata chintu wala tanamsadika, bas mvukilile jisitu. Hiyo haijuzi kwaye na kenda, ni haramu. Ambie ni haramu kasana hada matasahaba uje mambe Mtume fil jahiliya na'ti al-kuhan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambe sanye jawabu hizo. Ya pili, lamna ya pili kwaye humendela o muntu o sahiro humendela, yani humsualata lakini hamsadiki, chwaye mambe chintu hamsadiki, hiyo nao ni haramu. Chwaye mendelele hamsadiki, yani humsualata lakini hamsadiki nayo ni haramu. Lamna ya tatu humendela humsualata nanku humsadika na kauli yaye humambilo hutala, hiyo tena ni kufuru, yani kufuru hiyo tena. Qila yani tena maulama wakhilafeni wamoya hada ni kufrun akbar mukhriju anil milla, ni kufri kwaye muntu hulawa katika dini ya Islamu. Hiyo ni riwaya ya Imam Ahmad wakhtarahu Sheikhul Islam wa kadhalika Ibn Uthaymin min almuasirin. Kasani hada wahadil innahu takdhibun, yani mujitu hadi qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, taku muntu na ilmu al-ghaibi illa mujitu chwayo msadikile muntu haisi ilmu al-ghaibu takuwa lazima katika dini ya Islamu. Kauli ya pili hadai hawi kufri hiyo, na ni riwaya ya Imam Ahmad nakhtarahu Ibn al-Qayyim. Lakini kauli ya kanda ndio sahiha kasani hada kakwaye muntu oyo, yani awalan yani kwaye sadikile ilmu al-ghaibi, chwaye muntu sadikile muntu haisi ilmu al-ghaibi Huwa lazile katika dini ya Islamu. Qawlu Nabii sallallahu alayhi wasallam, lam tuqbal lahu salata 40 yawman, maana chiwaye hakabido salata, yani sala kuwaye nakhsala, sio kuwaye na kula taksala hiyo, lazima kuwaye nakhsala, lakini ajri ya sala hizo ntanazo, maana ajri ya sala hiyo yaye nakhsalo tanayo, sio kuwaye maanaye hasali wakuamua hata awa madama mi faizo jabu hizo sende msikiti wa ile sile sala tokalazeka katika dini ya Islamu ba tambe, lakini yu maana halati sala takhsala, lakini ajri ya sala hiyo tanayo, hapoi muda 40 alyawm. Na kwanza nanko yani chiwaye to hakabiloyo sala maana sio kafiri muntu oyo na kwanza jisio tena tambe na kwanza jisio kasanada man ata kahinan au arrafan lam yuqbal lahu mujarrad ityan tu, lakini takuya hadithi lafdhi nyingine fasaddaqahu, hiyo ndio takuwayo lazima katika dini ya Islamu. Isa tena tasdiqul kahin yani ni katika shubha, tambe ni katika shubha, yani kosani hada wahuleta kodi kama jini, tambe ndio hugursho kodi kakasa jisio, yani ndio yani hufanya lamna hiyo tena. Hiyo tena hiyo muntu kwaye na kumendela hiyo kahini kwaye na msadika wa salaye hatakabadowi muda ya 40 yawm. Isa tena alqaul, isa tena khoizani hapa hadithi ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, hadith Abu Huraira. Kuhada man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Isa muntu chuaye mendele muntu kahini ambo sihirole tambie tena chuaye msadikile o kahini ambo sihirole hade faqad kafara kufurile bima unzila ala Muhammad. Ma unzila yani alkitabu wassunna, tambie kwaye kufurile yani hiyo kitabu wa sunna, yani lazima katika dini ya Islamu, yani maana yanharif ila alkufri alakbar tambie yani hiyo nakoiza sio tena. Tena muntu chuaye tena kumendela muntu yani sahiri ambo kahini an yati liyukhbirahu wa yamna'ahu, hiyo tena kwaye namkubura ai chintu chiwaye msadikile wala zile katika dini ya Islamu, katika dini ya Islamu lazile. Lamna ya tatu chiwaye muntu mathalan, lamna yani chiwaye muntu menzelele yani o kahini ambo sahira tambie kwaye namfanyiza ikhtibari, kwaye mfanyiza ikhtibari yani kumnangala muntu huyu na iwa chintu ambo kubayina kadhibuye na wanafakiwe, yani kubayina kadhibuye na wanafakiye, hiyo hailipi chintu hujuza kwaye menda na menda sahira kubayinila wantu kwaye ni muntu wanafakole, hiyo hujuza. Ambo lamna ya tano kwaye mendela yani kwaye kumdhihirisha kwaye ni muntu ajizi ambo ni muntu anafakole, hiyo ni matlubu bal huwa wajibu kwaye muntu nakenda fanya chintu lamna hiyo. Tena hapa nakuelezani tena hadithi hii faida zimo. Awalan yani kakwayo alqubulu yani talaqi shay'an waridha bihi, hiyo maana huwa qubul chiwaye ambaye kabilile muntu huyu kwaye chintu icho wele radhi tambie na tete. Nafyu alqubul yani kwaye chiwaye hada qabadhowi chintu icho yani maana suo radhi walo yani chintu icho ijeneno stalimi ambo suo sahiha, suo sahiha. Isa tena hapa lam yaqbal Allahu salata 40 yawman, yani alqubul taratan yakunu yani mara wa nafyan lisiha, haisihi ba ibada hiyo, ambo mara nyingine huwa nafyan lithawab, hiyo ibada ni sahiha, kesho mujitu hakusualata akambili nichi za sala we salile, lakini thawabu za ibada hiyo hupowi tambile hiyo tena huwa lamna hiyo tena hapa la tabi 40 yawman yani maana kakuwawe hupowi 40. Ithbatu hapa nakojante faida imo ithbatu alkahana والسؤال مناف لأصل التوحيد. Muntu kwaye kumendela muntu yani kahini ambo sihirole ni katika chintu hizo katika tauhidi. Idha fihi tasdiqun qala Sheikhul Islam, Sheikh Islam nakuhada chiwayo isa we mendelele tu o muntu sahira yani msadikile tena nakumonaye o muntu nafanyo sihiri nafsiye tena chiwawe isa mendelele tuntu nakabiliwa salata 40 yawman o muntu nafanyo sihiri nakuonaye tena tambile tena oyo nakuonaye tena salaye. Hapa nakueleza nanko tahrimu dhihab ila alkuhan wa nahwihim wa sualihim anil mughayyabat. Haramu ni muntu kumenda kwaina menda muntu sahira na kumsualata na chintu ilmu lghaib. Na kwanza nanko hapa hadithi hii tahrim alkuhan min kabairi dhunub, kwa muntu kwaina menda kahini kumsualata ni katika min kabairi adh-dhunub. Na kwanza nanko hapa hadithi faida imu shu'mul maasi yuhrimu thawab at-ta'ati bisababi fi'li al-ma'siyah. Chiwawe fanyize maasiya, hata thawabu ya taa ibada hiyo yawe nafanyo haitakabadhiwa yani. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim at-tayyibat, Mujitu hadiyo kakasa dhulmu zaye fanyizo, yani Mujitu subhanahu wa ta'ala chintu halali wafanyirize haramu. Isa tena hadithi nyingine ya Abu Huraira hadithi faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Al-kafar yani ina alkitabu was sunna, muntu tamendol au arraf au kahini, yani huwa kufurile. Na faida imo hadithi hiyo nayo fihi tasdiqu al-kafir wal arraf kufrun mukhrijun anil milla. Chuawe yani o saddiqile kafir yaina o sahira yaina kwa hado takuwa lazika katika dini ya Islamu. Na kwanza nanko hapa tahrimu dhihab ila al-kuhan wal arraf, ni haramu muntu kwaina kuendela yani wakahini ambo au masahira. Na kwanza nanko al-Qur'ana munazzalun ghaira makhluq, na Qur'ani ni chintu shikiziza ka kuzimu, suo makhluq. Na kwanza nanko hapa dalilu ala uluwi llahi jalla wa ala, madama iyo Qur'ani inzila yani Mujitu uko ilu. Walil arba'ati wal Hakim wa qala sahihun ala shartihim. An nabii sallallahu alayhi wasallam qala man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hiyo nayo hadithi ya pili nayo pisile mbele tu jisasi fasirilo. Wali Abi Ya'la bisanadin jayyid Abdullah ibn Mas'ud mithlahu marfu mawqufan. Wa an Amran ibn Husayn hadi marfu'an laysa minna, hadi laysa minna suo karkasi man tatayyara, yani muntu yani enzelo fanyizo tashaum, yani hadi chintu ichi nyunyi ishkili aya tatayyar, yani die fanyizo ka nafsi au tutuyira lahu ambo fanyiliza tambi au takahana ambo vusheka kahini au tukuhina lahu ambo fanyiliza mtu mwingine fanyilizo au sahara ambo ndiye vushuka nafsi fanyizo sihiri au suhira lahu ambo fanyiliza mtu mwingine fanyilizo zonte ba hizo. Waman ata kahinan, na muntu tamendolo muntu sahira fasaddaqahu bima yaqul, muntu yaye takuhado fazilila faqad kafara kufuria bima unzila ala Muhammad, ya Mtume Ahmad ya ishkiliza takuwa Mtume Ahmad ishkiliza Qur'ani. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid wa rawa at-Tabarani aidan bi isnadin hasan min hadith Ibn Abbas duna qawlihi man ata ila akhirih. Isa tena qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi yani imam mufassir, yani al-arraf hadhi yani arraf ni nani? Hadha alladhi yadda'i ma'rifatu al-umur bimuqaddimatiha, yani muntu ndiye huddao hado mina iwa chintu ilmu ya ghaibi, oyo ndiyo hado arraf. Muntu chwa hade mina iwa ilmu ya ghaibi, oyo hado arraf. بمقدمة يستدل بها على مسروق ومكان الضالة ونحو ذلك. Chintu mathalan chiwaibuzila chintu huendela wantu kana awaya wado wa chintu chaibuzila ile iko mahala fulani imontini ya chili ambo mtu fulani teto tambi watakamba jisio takambo takpata baada siku mbili siku tatu ambo enda mahala fulani izishila mahala fulani zonte hizo do arraf katika ijeno iyo awantu masihirole lamna au hado konyeze wuntu mahala chintu chochwawi bele takonyezo. Afwan. Waqila huwa alkahin, ndiye bakahini hadira o arraf ndiye kahini. Walkahin huwa alladhi yukhbiru an almughayibat fi almustaqbal, na omuntu kahini ndiye khuburo cha chintu cha mustakbal, chintu takutuluko inakuyo o khuburo wadwa kahin oyo wadwa ni kahini. Waqila huwa alladhi yukhbiru amma fi dhamir, takuburo chintu imukako qalbini. وقال أبو العباس بن تيمية العراف اسم للكاهن والمنجم والرمال ونحوهم ممن يتكلم في معرفة الأمور بهذه الطريقة. Isa tena Sheikh Ibn Taymiyyah anakuhada al-arraf ni muntu ni kahini, tena nakambilo ni kahini na muntu hufanyo nota na muntu handiko nti, yani ka lutile handiko nti utafanyo alama nawe ونحوهم ممن يتكلم, na wantu kana awaya hufanyo fali, في معرفة الأمور بهذا الطريق, muntu hadomina iwa chintu ka lamna hii. Idhan tena kumanganyize ba Sheikh Islam Taymiyyah kambile ni au wonte hado arraf, yani muntu kahini hado arraf, muntu ufanyo nota hado arraf, muntu handiko nti kalutu wonte hado arraf fanyo fali yani. وقال ابن عباس، ابن عباس na hadithi في قوم يكتبون أباجاد, yani wantu handiko yani abajad. Abajad na iwa chise Sheikh Walid takuwa na iwa abajad maana abjad, hawas, hutaya, sa'fat, qalamat, kharashat, sa'qat, ladhaq, hiyo hurufu hizo hurufu almuqatta'a, yaqta'una huruf. Tena muntu abajad hiyo ndio abajad itakuwa na iwa wantaamini abjad, hawas, hiyo ndio hado abajad. Tena Ibn Abbas nakuhada في قوم يكتبون أباجاد, yani au handiko abajad hiyo tena abajad hiyo kullu harfu inayo nambari. Isa tena harfu hizo mathalan harfu ya kanda nambari 1, harfu ya pili nambari 2, harfu 10 za kanda kuli harfu inayo nambari hata takuma we ije harfu 10 zingine hanza ka nambari 10, ya pili 20, ya tatu hata shikuma ije we ila akhir harfu ukoma 1000 yo akhir harfu ukoma 1000. Tena hizo hurufi hizo wanazo nambari wo tena au wantu au munajimin na wantu arraf wanaiwa harfu hizo tena kulu harfu na dalili kakao hiyo nambari hizo dalili hizo wakwamoi nao ahlul ilm watumikilile, lakini kwao jisao kiwila tarikhi, jisao kiwila tarikhi hiyo hujuza chwai mtu yani bareta abajad hiyo chisai kiwila tarikhi ala hifdhi tarikh hiyo haidibichintu hata katika fiqhi walikochahadani fanu'manuhum khanu wa ta'qu limalikin walishafi'i darrun wa ru'mun libn Hanbali. Yani hiyo nakuonyezani yani fanu'manu khanu, kha alif nun waw, yani tarikh yaye yani filo kulli harfu ina nambari tarikh yaye filo Imam Abu Hanifa kadhalika wa ta'qu yani ta ain qa waw limaliki, Imam Maliki naye tarikh yaye filo, walishafi'i darrun dal na ra nayo yo tarikh yaye filo Imam Shafi'i, wa ru'mun li Ibn Hanbali waw ra nayo Imam Ibn Hanbal tarikh yaye filo. Hadi bichintu muntu jwana kubarata jisai kiwila tarikhi lamna hiyo haidi bichintu yo abajad, lakini kuwaina kubarata liajli ilmi nujum tambile takuila tafsili nyingine inshallah biidhnillah babi nakuyo, lakini ikuwaina kubarata lamna hiyo hiyo ndio haijuzi chuwaina kubarata liajli ilmi nujum, yandhuru fi nujum tambie kuwaina kulangala katika minota tambile hiyo tena inakizoa. Wa ma arada min fi'li dhalika lahu inda Allahi laysa lahu inda Allahi ma ara man fa'ala dhalika hadiyo Ibn Abbas laysa lahu inda Allahi min khalaq. Chwaye muntu fanyize lamna hiyo abajad barete na kubareta chwaye ilmu nujum kwa kulangala nujum hadin tanayo akhlaqi munta qiyama, tanayo akhlaqi munta qiyama. Isa tena nakuelezani hadithi qawli Ibn Abbas awalan ta'limu abajad lihisab aljumal والتاريخ فهذا لا بأس به. Chwaye na kubarata hiyo abajad jisawe kiwa hisabu ya jumla na tarikhi hiyo haidi bichintu. Ta'allum litalama ilmu alghaib biyahkumu biharakati an-nujum muharram li'annahu munafun litawhid. Chwawe na kubarata jisawe kiwila jisa nota hinendo na hurudo hiyo takuwa ni ilmu tanjim hiyo huwa ni haramu. Nako tahrimu an-nadhar fi an-nujum liyastadilla bihi ala hawadith ardiyya, kuwawe na kubarata jisawe kufanyiza dalili chintu tashuku karkanti hiyo nao ni karka yani ni haramu, haijuzu kwawe na kubarata lamna hiyo abajad. Isa tena Chimalize hata hapa kitabu Alkahana, chiwani na suwash takabila babu annushra ambu chiwani na suali takujiba suali zinu.
Haya Ustadh Walid, nakuona wewe.